Na Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji popote ulipo, natumai hujambo. Karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliyokutayarishia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza haya ndiyo yaliyomo. Serikali ya Tanzania inawataka raia wake kusalia nyumbani huku ikipiga marufuku maandamano ya kesho.
Walikuwa wananipiga na rungu huku kwenye majoint huko mgongoni huko, na pia walikuwa wananipiga teki kifuani, na wakaniambia ni nani amenituma.
Wasiwasi wa familia ya mama Mkenya aliyetoweka Tanzania baada ya mwanawe kutoroka nchini humo. Polisi Embakasi wanaendelea kuchunguza mauaji ya binti wa miaka 12 aliyedhulumiwa na kuuawa Jumamosi.
You want to secure an illegitimate victory. Then unasema ati you are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable.
Simulizi za hofu huku baadhi ya waliogombea chaguzi ndogo za majuzi wakisimulia kuhangaishwa na wahuni. Karibu mtazamaji. Hali tete inashuhudiwa katika nchi jirani ya Tanzania kufuatia maandamano ya kitaifa yaliyopangwa kufanyika hapo kesho. Hata hivyo, maafisa wa usalama nchini humo wamepiga marufuku maandamano hayo na kuwataka wakaazi kusalia majumbani. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu serikali ya Rais Samia Suluhu kwa kutoruhusu haki ya wakaazi hao kujielezea, kama vile Stephen Leto anavyotuarifu zaidi.
Hofu imetanda taifa jirani la Tanzania, huku wapinzani na makundi tofauti yakijiandaa kwa maandamano ya Jumanne kupinga utawala wa Rais Samia Suluhu. Katika jiji la Dar es Salaam, Watanzania wengi wameshuhudiwa wakinunua vyakula kwa wingi kufuatia taarifa za serikali kuwa wananchi wasalie manyumbani.
Nimewaita hapa kujaribu kutumia vyombo vyenu vya habari kuwaambia Watanzania maandamano hayo ni haramu, hayaruhusiwi.
Waziri Mkuu wa Tanzania akitoa taarifa kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan anasema wale watakaoruhusiwa kuwa nje ni wale wanaofanya kazi zinazowalazimu kuwa kazini.
Serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao.
Maafisa wa usalama tayari wamewakamata zaidi ya watu 10 wanaokisiwa kuwa baadhi ya wale wanaopanga maandamano hayo. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu wakitoa kauli yao jijini Nairobi leo na kushutumu serikali ya Rais Samia kwa kuwanyima Watanzania suluhu ya shida zinazowakumba.
Behind the facade of a poorly run election, Suluhu's regime has overthrown the constitution, weaponized state institutions to crush democratic demand and engineered family rule.
Down with Samia, down. Down. Down with Samia, down. Down. Watanzania waungane wasiungane? Waungane. Watanzania wasimamie haki zao wasisimame? Wasimame.
Makundi hayo yakiungana na mengine Mombasa, aidha yamewataka maafisa wa usalama kutotumia nguvu wanapokabiliana na waandamanaji Jumanne.
As Kenyans and East Africans, we want to assure Tanzanians that we stand with them during this difficult time, and tomorrow we will be in solidarity, we will be with them in prayer and also in action.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Na familia moja katika eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado inayopakana na Tanzania, sasa inataka serikali kuwasaidia kumpata mama yao ambaye wanadai anazuiliwa nchini Tanzania. Margaret Kanai anaaminika kuchukuliwa na maafisa wa usalama wakati wa msako baada ya uchaguzi alipokuwa katika shughuli za kibiashara nchini humo. Pia mmoja wa wanawe alitoroka na kusimulia madhila aliyopitia alipokuwa mikononi mwa polisi huko Tanzania.
Katika chumba hiki eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado, Moses Kanai anauguza majeraha.
Moses alikuwa akifanya kazi nchini Tanzania, ila vurugu ilipozuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, chombo kikaenda mrama. Alipokuwa jijini Moshi, Moses anasema alikamatwa ghafla na maafisa wa polisi.
Walikuwa wananipiga na rungu huku kwenye majoint huku mgongoni huku, na pia walikuwa wananipiga teki kifuani, na pia wananitishia kwamba watanifinya sehemu nyeti, na wakaniambia ni nani amenituma.
Kanai anadai kuwa alizungushwa katika jela mbalimbali, ila alifanikiwa kukwepa gereza la Mwanga walipokuwa katika mojawapo ya majukumu kwenye shamba la kahawa. Duka hili limesalia mahame kwa mwezi mmoja sasa. Margaret Kanai, mamake Moses, aliondoka kwenda Dar es Salaam kuleta bidhaa za kazi, ila familia inaamini kuwa mama yao pia aliangukia mikono ya maafisa wa polisi.
Nakumbuka simu ya mwisho ambayo niliweza kuongea na mamangu katika mtandao, aliniambia maisha yake iko hatarini, maana anatafutwa na watu wasiojulikana. Wale waliokuwa karibu na yeye wakanipigia baadaye wakasema mama amekamatwa na tukate mawasiliano, maana wakijulikana wanawasiliana na Wakenya watakuwa mahali hatari sana.
Nilikuwa naomba serikali ya Kenya iende ikasaidie, inisaidie kumpata mama yangu, sijui mahali yupo, na pia wapo Wakenya wengi sana ambao wanateseka sana kule Tanzania bila sababu.
Licha ya serikali za Kenya na Tanzania kusalia kimya kuhusu idadi ya wanaozuiliwa na polisi nchini Tanzania, Moses anadai kuwa kuna idadi kubwa ya Wakenya magerezani ambao hadi sasa hawajafikishwa mahakamani. Japo Moses Kanai amebahatika kuwa huru baada ya kutoroka jela nchini Tanzania, bado familia hii inaishi kwa hofu ambapo mama yao hajulikani aliko, ikiaminika alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi nchini Tanzania, na sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kutafuta aliko mama yao. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.
Tukirejelea masuala ya humu nchini ni kwamba washikadau walioshiriki chaguzi ndogo zilizofanyika majuzi sasa wanataka wahuni waliovuruga amani katika chaguzi hizo kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Wakizungumza katika hafla ya kurejea uchaguzi hizo, wagombea kadhaa walisimulia wanavyoendelea kuhangaishwa na kutishwa maisha yao hata baada ya uchaguzi huo. Huyu hapa Emmanuel To na maelezo zaidi.
Kikao hicho cha kufungua roho baada ya mkwaruzano mkali wa uchaguzi mdogo wa takriban siku 10 zilizopita ulijaa jazba, mihemko na hisia, ukumbi ukigeuzwa jukwaa la simulizi za namna wahuni walivyotawala na kuwahangaisha wagombea na wapiga kura.
As I talk, after voting, I could not go home. After I was announced the winner, my family cannot access home. And we are here playing like hizi goonism ni mchezo tu.
I saw weapons that I have never seen. And as a woman, I am here to speak about women. I witnessed women going back and did not vote.
You always call on us to come and cover your events. But whenever there are political activities, we do so in fear. Because when going for that assignment, at the back of our minds, we know that we'll either be attacked by the police, the politicians, or the goons.
Washikadau wakiwaelekezea kidole cha lawama wakuu wa usalama pamoja na IEBC kwa kile wanasema ni kushirikiana na wahuni kuvuruga uchaguzi.
How many people have been arrested? How many people are before courts? But just coming here with a general, it's like you just general comments. I think we're taking this matter not seriously.
As for the goons, as I have said, they have got no space here, and we are not going to allow, not under my watch.
I don't know whether those goons have specific labels for the officers to know that these goons belongs to the government, these goons belongs to the other party.
IEBC ikisema uchaguzi huo ulikuwa huru na haki na kuwa hakuna kura zilizoibwa.
That to steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers.
Goons don't at all attack any electoral Official, whether he's observing or is an agent or is a police.
IEBC sasa inasema itatumia mafunzo ya chaguzi hizo ndogo kujiandaa kwa kibarua cha mwaka 2027 uchaguzi mkuu utakapoandaliwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Maafisa wa upelelezi wanachunguza mauaji ya Patience Mumbe mwenye umri wa miaka 12. Katika uchunguzi huo, Mumbe aliyepatikana ameuawa na mwili wake kutupwa huko Embakasi. Aliondoka nyumbani kwao siku ya Alhamisi na asijulikane aliko. Kamera za CCTV zikimnasa akikimbilia kuelekea kituo cha magari cha Taj Mall kabla ya kupatikana maiti.
Kanda hii ya kwanza ya CCTV karibu na nyumbani kwa kina Patience Mumbe mtaa wa Pipeline inamnasa akikimbia kutoka nyumbani kuelekea barabara ya Outer Ring. Kanda ya pili inamnasa akitembea kwa haraka kwa wakati mmoja akitazama nyuma, kisha anaendelea kutembea na kuelekea kituo cha kuabiri magari cha Taj Mall. Hizi ndizo picha za mwisho zilizomnasa Mumbe mwenye umri wa miaka 12 akiwa hai kabla ya mwili wake kupatikana Jumamosi asubuhi mtaa wa KAA Embakasi.
Kuna watu walikuwa wanacheza hapa ball. Ball ikaanguka hapa chini, kwenda kuchukua wanaona mwili ya mtoto wa shule, mtoto wa grade 7. Sasa wakasoma wochi, sisi tukapata ripoti, tukakuja hapa haraka, nikaangalia mwili, sura so tukujua kama ni Waemba ama si Waemba, tukakimbia station. Alikuwa amefungwa miguu hapa hivi kwa tumbo, tena mikono na nyuma.
Tupate justice ya huyu msichana because sisi kama wazazi tunaogopa pia juu hii ni shule, this is a primary school na wasichana wetu wanakuja hapa, so hata tumeogopa, hatuwezi pia pita hii njia usiku juu tunaogopa ya security, hakuna lights tangu hii barabara itengenezwe.
Kwa wakazi wa Pipeline wanakoishi wazazi wa Mumbe, kisa hiki kimezua hofu miongoni mwao, wakitaka polisi kufanya kila wawezalo kuwakamata wahusika na kuwahakikishia usalama.
Tumeshuhudia hizi visa za kupotea na watoto, nikiwa mmoja wao. Wangu alipotea juzi, lakini nimpata, Mungu ni mwema, lakini wangu ni mdogo, alifuata wengine akienda.
Hiyo kitu inabado iangaliwe sana na maneno ya hiyo raping, tuangalie ni wenye sasa wenye wanafanya hiyo mambo washukuliwa hatua.
Polisi Embakasi wamethibitisha kupokea ripoti 4 ya visa vya kutoweka kwa watoto kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Maafisa wa upelelezi leo walitembea nyumbani kwa kina Mumbe kwa juhudi za kutafuta ushahidi zaidi wa kusaidia kwa uchunguzi. Shughuli ya upasuaji wa maiti itafanyika hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Taasisi ya uwajibikaji wa kiuchumi imetoa ripoti ya ukaguzi wa wananchi ikielezea kuwa njaa, ukosefu wa ajira, huduma za afya na elimu bado ni masuala ambayo hayajapewa uzito unaostahili humu nchini. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu amehudhuria uzinduzi huo. Amesema chanzo kikuu cha changamoto za kiuchumi ni uongozi mbaya, ukosefu wa uwajibikaji na kushindwa kwa bunge kutekeleza kikamilifu wajibu wake.
Ilitajwa kama mapambano kati ya katiba na ufisadi, muungano wa Okoa Uchumi ukiibua wasiwasi kuhusu udhibiti mbovu wa hazina ya taifa na kuibua hofu kuhusu kuendelea kukandamizwa kwa taasisi za umma.
Levies have been set up because they are a special purpose vehicle. If we deviate from that and must borrow for something else, then surely Parliament must come and take charge of that particular process.
After all, who gives the scorecard at the end of the year on how the budget has been implemented? It is a person who is directly impacted in their lives or in their livelihoods. So the citizens are the ones to give the scorecard.
Ripoti ya ukaguzi wa wananchi iliyotolewa na taasisi ya uwajibikaji wa kijamii imetaja tofauti inayoongezeka kati ya wachache matajiri na maskini walio wengi, deni la umma linaloongezeka na kudhoofika kwa katiba kama vikwazo vya maendeleo nchini.
Thank you, thank you very much.
Mkutano huo ulitoa fursa kwa upinzani kupinga mpango wa uuzaji wa hisa za kampuni ya Safaricom, viongozi hao wakitilia shaka kutoshirikishwa kwa umma.
The sale of the 15% stake GOK owns In Safaricom, part of the 35 we own as public. The current negotiation is giving Kenya a raw deal, and the consideration is an undervaluation.
About education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution.
The current regime, if that Rutopreneurship and Rutobotomish continues and is left unchecked, you cannot auction off to yourself what belongs to the people.
Uzinduzi wa ripoti ya ukaguzi wa wananchi inayoangazia hali maisha ya Wakenya wanayoendelea kuhangaika kukimu mahitaji yao unafanyika wiki mbili baada ya ripoti ya Oxfam iliyobainisha tofauti zinazoongezeka kutokana na maamuzi ya sera ya miongo mingi ambayo imewanyima Wakenya fursa ya kuendelea.
Mtumishi, ni kupimia ya ngapi? Upeleke nyumbani.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC sasa inataka mageuzi ya kisheria kupewa mamlaka zaidi kukabiliana na ufisadi humu nchini. Kwenye ripoti yake ya kila mwaka pia ikitangaza kufanikiwa kuokoa mali ya ufisadi ya shilingi bilioni 3.4 katika mwaka wa kifedha uliopita. EACC inapendekeza sheria kali dhidi ya wahusika wa ufisadi.
Tume ya EACC imeutaja mwaka uliopita wa kifedha kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kazi iliyofanywa na tume hiyo imesababisha kurejeshwa kwa mali ya thamani ya shilingi bilioni 3.4 na kuzuia hasara ya shilingi bilioni 16.
We celebrate these successes, it must not be lost on us that the fight is far from over. Corruption remains a dynamic and persistent threat that adapts to our defenses.
Ili kufanikisha kazi yao zaidi, tume hiyo sasa inataka sheria inayotumika kurekebishwa ili kuipatia mamlaka na nguvu zaidi. Miongoni mwao ni tume hiyo kutumia miezi 6 kukamilisha kesi za ufisadi na kupewa nafasi zaidi kwenye uchunguzi.
The process, like our CEO has mentioned, through which cases are taken, sometimes do not meet the threshold that we expected. And so the push or the desire for the Commission to have prosecutorial powers is basically to inject some level of efficiency.
Ripoti ya tume hiyo ilionyesha kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kesi 838 zilichunguzwa, zikiwemo zile za rushwa, ubadhirifu wa fedha za umma, utovu wa maadili na mali zilizopatikana kwa njia ya udanganyifu. EACC pia wanafuatilia kwa dhati uchunguzi katika serikali za kitaifa na kaunti. Mfano ni kaunti ya Mandera ambako EACC inachunguza kesi tata za ubadhirifu wa fedha.
There is a file with the DPP, in fact two files on Marsabit County. There are two files we are just concluding, one on Mandera County and another one on Garissa. We also have started investigations in Isiolo County. So it is not that we are targeting specifically those counties.
Kitaifa, mashirika muhimu ya serikali kama vile Baraza la Ngozi, Halmashauri ya Baraza Kuu KENHA, Halmashauri ya Usambazaji Dawa, Kenya Power na hata Hazina Kuu zinachunguzwa. Na si hayo tu, EACC pia inachunguza maafisa wa umma waliotumia stakabadhi feki kupata ajira.
It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi ikiwa ni saa 1 na dakika 17 kulingana na kronomita yangu, muda ambao nitapumzika kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji. Tume ya Uchaguzi Na Mipaka IEBC imelalamikia idadi ndogo ya vijana wanaojitokeza kujisajili kuwa wapiga kura. Tume hiyo kufikia sasa imewasajili wapiga kura 148,000 kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita. Hata hivyo, leo jukwaa la kuchukua majukumu kutoka kwa wadau wa uchaguzi mdogo uliopita liligeuka ukumbi wa majibizano kati ya makamishna wa IEBC na baadhi ya vijana waliohudhuria kikao hicho.
Ulikuwa uchaguzi uliosheheni wapiga kura wakongwe wakivumilia kijibaridi kikali cha asubuhi kushiriki kwenye chaguzi ndogo za tarehe 27 mwezi uliopita. Na licha ya baadhi kusajiliwa kupiga kura kulingana na sajili ya mwaka 2022, ripoti ya hivi punde ya IEBC imefichua kwamba japo ni wenye kauli kali mitandaoni, vijana wengi hawakujitokeza kupiga kura.
In this election we have just presided over, it was really pathetic. Very few young people came out to vote. A large number of them were old people.
Kindly, the young people, let us come out and register and let us prepare to vote come 2027.
Mkutano wa kujadili namna uchaguzi huo ulivyofanyika ukisababisha mgongano wa mitazamo baina ya vijana na makamishna wa IEBC.
Come to TikTok and tell us why we need to vote.
No, just for information, we are now on TikTok already, so.
Asante, but I've seen you have 1,000 followers only. And also,
Juhudi za makamishna hao kuwapa changamoto vijana kujisajili ukipanua mipaka ya mwelewano kati yao.
The 5%, you expect me 5% to go leave everything else I'm doing that I've been used to doing, do TikTok, do what not, so that
I am astonished by our old mzee, and I respect elder members of the society. But you are bringing jokes here. You are in your political twilight. This is our future.
Tangu tarehe 29 mwezi Septemba, shughuli ya kuwasajili wapiga kura ilipoanza, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imefaulu kuwasajili wapiga kura 148,315 tu, ikiwa takriban wapiga kura 2,000 peke yao kila siku kote nchini. IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6 zaidi kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027, asilimia 70 ikitarajiwa kuwa vijana ambao wamejitokeza barabarani kutaka mageuzi ya uongozi. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Michezoni, Mara Sugar imeingia katika nafasi ya 9 kwenye ligi kuu humu nchini baada ya ushindi mkali wa 1-0 ugenini dhidi ya Mathare United ambao wanashuka hadi nafasi ya 10. Posta Rangers pia imepanda hadi nafasi ya 4 kwa sare ya njia tatu kwa pointi 19 pamoja na Gor Mahia na Kakamega Homeboyz ambao wanashikilia nafasi ya pili na ya tatu. Posta imepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Nairobi United.
Au kumshtukiza Kevin Oduor. Kina alikuwa mahali pake, lakini mpira kunyanyuka papo hapo. Caleb Olilo Kalwes kwake Chonjo, mzee wa kupiga pass kwenye net. Brown Otieno Chonjo is on a form of his life. Arab iliyotoka kwake Caleb Olilo Kalwes, alikanyaga upepo pale pale. Transition ya haraka from defending to attack. Look at the turn, but look at the finishing. Cool, cool finishing.
Anasema babu yangu, katika mila nyingi za Kiafrika, wakati wa zile nyumba za zamani ambapo baba ana nyumba yake kando, kisha kuna nyumba mabarubaru, kawaida wao hulala kwenye nyumba ile na mzee, na kuna wale wanaodunga mishale nje ya boma pia. Sasa wakati umefika wa jioni, wakati wa chakula kikishapikwa, mama anampelekea chakula mzee kwenye boma lake. Akimaliza huenda akachukua vile vyombo na kurudi navyo kwenye hili boma la mabinti na kulala nao, na mabarubaru nao huenda wakalala na mzee. Lakini ukipita muda, hawa watoto wakashangaa ni vipi wanatarajia ndugu yao mwingine Ila hali mama hulala na madada zetu kila siku. Natafakari hayo.